Mavunde, Mheshimiwa Bonnah Kamoli na baadaye Mheshimiwa Ahmed Yahya ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii na mimi kipekee kabisa kuipongeza serikali chini ya rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo wamekuja na bajeti inayogusa maisha na maendeleo ya Watanzania. Bajeti hii kwa kiwango kikubwa kabisa imeweka mkazo mkubwa kwenye maji, kwenye barabara, na naamini kabisa wananchi wangu wa Mkule Mkoyo, Ntyuka, Michese, TARURA wakiongezewa fedha hapa, maana kwamba tutakwenda kuwagusa pia na wao kwenye utatuzi wa changamoto hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi leo naomba jikite katika maeneo makubwa matatu tu, na kuomba sana Mheshimiwa Waziri Dr. Mwigulu, Injinia Masauni, Katibu Mkuu Tutuba na Alfayo Kidata, Kamishna Mkuu wa TRA, ninyi wanne nimewataja kwa majina, mnao uwezo wa kuacha historia katika nchi yetu. Mnao uwezo wa kuifanya nchi hii ipige hatua kwenda mbele kama tu tutafuatilia ushauri wa wabunge na kuufanyia kazi, hasa katika maeneo ambayo nitayasema hapa. Mheshimiwa Waziri, mimi nakuamini sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, nakuamini sana. Mna nafasi kubwa kuacha legacy kwenye nchi yetu. Uchumi wa nchi yetu, maendeleo ya nchi yetu yapo mikononi mwenu. Ni ninyi sasa muamue kuipeleka nchi hii mbele, na kwa umri wenu naamini kabisa mnao nguvu ya kutosha kulipeleka gurudumu hili mbele. Mheshimiwa Waziri, la kwanza ambalo nataka nianze nalo, sera ya fedha, fiscal policy. Mheshimiwa Waziri, lazima mipango yetu na mikakati tuliyojiwekea iendane sawa na sera zetu zinavyosema. Ilani ya uchaguzi ya CCM inasema kuhusu ajira milioni 8. Mheshimiwa Waziri, ajira milioni 8 hizi zinatokea mikononi mwenu kupitia kanuni, kupitia sera na sheria katika usimamizi wa masuala ya fedha. Hakuna uchawi mwingine wote isipokuwa hapo, Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, tuangalie namna nzuri ya kukuza uwekezaji na kuvutia wawekezaji waje nchini. Hiyo ndio itakuwa namna nzuri zaidi ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kwenye kupatikana ajira hizo milioni 8, kwa sababu kazi kubwa ambayo itafanywa na wawekezaji wakija kuwekeza hapa nchini. Mheshimiwa Waziri, viko vitu ambavyo lazima tuviangalie kwa haraka na kuifanyia kazi mapema sana. Lazima tuondoe tozo na kodi zote ambazo zinawatisha wawekezaji. Ziko kodi, ziko tozo ambazo ukiziondoa leo impact yake sio kubwa sana na ikaathiri mapato ya nchi, lakini ukiziondoa zina mchango mkubwa kuwavutia watu. Watu wakiona makodi yamejazana wanakimbia, na ziko kodi ambazo hazina mchango mkubwa. Mheshimiwa Waziri, ni kuombe tupitie tena sera yetu ya fedha, tuziondoe kodi hizo. Kwa mfano, kwenye sekta ya utalii, Mheshimiwa Waziri, hatuna haja tena ya kuendelea kuongeza tozo. Wenzetu wote washindani wetu hakuna mtu kaongeza tozo. Kenya na Rwanda na nchi zingine ambazo ziko karibu nasi wanafikiria kupunguza, sisi Mheshimiwa Waziri tunaongeza. Hii haiwezi kutusaidia. Ongezeko la tozo hasa katika park fees, land based rent italeta changamoto kubwa sana. Nikuombe Mheshimiwa Waziri mliangalie eneo hili. Mheshimiwa Waziri, pia na shauri na kupendekeza tufanye mabadiliko ya corporate tax. Mheshimiwa Waziri, hivi sasa kodi ya makampuni ni 30% ya mapato yanayotozwa kodi. Mheshimiwa Waziri, ukiangalia Kenya ni 30%, Rwanda 30%, Uganda 30%. Nchi nyingi za Afrika ni 30%. Mheshimiwa Waziri, kwa nini Tanzania sisi leo tusiishushe kodi ya makampuni kutoka 30% mpaka 25% ili kuanza kuwavutia watu wengi zaidi kuja kuwekeza Tanzania? Hatupotezi kitu Mheshimiwa Waziri, kwa sababu hata ukiacha mwisho wa siku haumpati mtu anayekuja nchini, umebaki na 30%, lakini ukiipunguza unawavutia wengi, na ile deficit ile utaipata kutoka kwenye pay as you earn tax ambayo italipwa na kodi zingine. Mheshimiwa Waziri, nashauri pia sheria itungwe kuhusiana na masuala ya corporate tax kwamba mwekezaji yote anakuja kuwekeza Tanzania, akiwekeza Dar es Salaam na Pwani, atozwe 25%. Akitoka nje ya Pwani na Dar es Salaam ili kuvutia wawekezaji wengi zaidi atozwe 12.5%, ili watu waende Mbinga, watu waende Njombe, watu waende Ifakara na maeneo mengine. Vinginevyo viwanda vitajaa Dar es Salaam tu. Na Mheshimiwa Waziri, ukienda Ghana, Ghana wamefanikiwa kupitia hivi. Ghana wana program inaitwa One District One Factory. Kila wilaya na kiwanda chake. Wametoza 12.5% ya corporate tax. Ndio dunia inapoelekea huko. Mheshimiwa Waziri, nikuombe Mheshimiwa, naamini hili unaliweza. Mheshimiwa Waziri, nikupe mfano mwingine mrahisi sana. Sisi tukiweka 25% utawavutia wawekezaji. Kwa nini aende Kenya kwa 30%? Kwa nini aende Uganda? Kwa nini aende Rwanda? Atakuja Tanzania na kwetu itakuwa na manufaa makubwa sana. Mheshimiwa Waziri, hivi sasa kwa Ulaya, nchi ya Ireland ndio nchi ambayo inatoza corporate tax asilimia ya chini sana, 12.5%. Hivi sasa Facebook makao yake makuu wamepeleka Ireland kwa sababu tu wamevutiwa na corporate tax. Mheshimiwa Waziri, na kuomba sana ili eneo liangalie vizuri. Tunao uwezo wa kufanya jambo kubwa sana. Naamini na kuamini sana Mheshimiwa, kwa sababu yako mabadiliko yaliyofanyika hapa. Tumeona yalifanyika mabadiliko ya kodi hapa, tulishusha corporate tax katika viwanda vinavyoanzishwa vipya vya masuala ya madawa na ngozi mpaka 20%, lakini viwanda vya kuanzisha vya kuunda magari mpaka 10%. Kwa nini hili pia lisiwezekane Mheshimiwa Waziri? Naomba uliangalie hilo na mimi kabisa liko ndani ya uwezo wako. Mchango wangu wa pili, Mheshimiwa Waziri, naomba sasa tutunge sera ya kuchukua michango, ya kuchukua remittance kutoka katika diaspora. Mheshimiwa Waziri, wako wa Tanzania wenzetu wako nje ya nchi ambao wana uwezo wa kuchangia maendeleo ya nchi yetu. Tusiziachie hizi fedha Mheshimiwa Waziri. Kwa hivi sasa kuna takriban Watanzania 1,300,000 wako nje ya Tanzania. Mheshimiwa Waziri, hawa wana uwezo wakawa na mchango mkubwa kwenye nchi yetu na maendeleo yetu. Niwaombe serikali mtunge sera maalum ya kusaidia kuwawezesha hawa diaspora kuchangia nchi yao. Mheshimiwa Waziri, ukienda Nigeria mwaka 2018 mwaka 2019 diaspora wa Nigeria wamechangia dola milioni 25, dola bilioni 25 katika uchumi wa maendeleo ya nchi yao, ambao ni sawasawa na 83% ya budget ya Federal Government of Nigeria. Mheshimiwa Waziri, Kenya diaspora wanachangia dola bilioni 2.2. Tanzania ni dola milioni 430. Mheshimiwa Waziri, tuwajengee miundombinu rafiki waweze kuchangia katika nchi yetu pia. La
Taarifa.
mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Anthony.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kumpa taarifa Mheshimiwa Mbunge Anthony Mavunde kwamba Kenya wameweka mazingira wezeshi zaidi kwa diaspora wetu wa Tanzania kuwekeza. Kwa hiyo hivi sasa diaspora wa Tanzania wanawekeza Kenya kuliko wanavyowekeza hapa Tanzania. Asante.
Mheshimiwa Anthony Mavunde, taarifa hiyo unapokea?
Naipokea taarifa na niombe Mheshimiwa Waziri aliangalia ili tuweze kwenda mbele. La mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti ni la riba. Mheshimiwa Waziri, jana Mheshimiwa Rais katoa maelekezo pale Mwanza, maanake najua maneno yake ni maelekezo juu ya riba. Kaeni na BOT, tunawatesa Watanzania kwa riba kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, riba ya Tanzania ni kubwa sana, 21%, 22%. Nani anaweza akakopa akaweza kufanya biashara hapa Tanzania kwa asilimia hizi? Mheshimiwa Waziri, kaeni na BOT, nendeni mkaangalie hati fungani, mkakae huko, asilimia kule zishuke. Mheshimiwa Waziri, tuna CRB, Credit Reference Bureau. Hivi mimi nikikopa mwaka wa kwanza nimelipa, mwaka wa pili nimelipa, mabenki tofauti tofauti. Hivi kwa nini nikija kukopa mara ya nne riba yangu iwe ile ile tena, huku mmeshaona kwamba mimi ni mlipaji mzuri? Mheshimiwa Waziri, hili naomba mlifanyie kazi kwa sababu vinginevyo hata makampuni yetu hayawezi kukua. Huwezi kushindana na Mchina anayetoka China kuja kuwekeza Tanzania anayelipa riba ya 4% vis-a-vis riba ya 21%. Watanzania hawataweza kuwa washindani kwenye soko lolote la kibiashara na hasa kwenye ujenzi. Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana, kaeni na BOT, Tafuteni namna bora ya kupunguza riba. Riba yetu ni kubwa, inawaumiza sana Watanzania na hasa wafanyakazi wa serikali, hasa walimu. Ukiwaangalia walimu wengi sana makochi yao, TV zao zipo kwenye taasisi za fedha.
Mheshimiwa Anthony, kuna taarifa huko.
Anakopa.
Taarifa ya Mheshimiwa Munde. Nenda kwenye mic sasa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa mzungumzaji kuhusu swala zima la riba, hasa kwa vijana wetu wa bodaboda, mama ntilie ambao wanakopa Black Pride, zile taasisi ndogo ndogo wanapata riba mpaka ya 30%. Kwa hiyo jambo hili ni jema, tuwaombe BOT wahakikishe wanashusha riba kama alivyosema Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Anthony Mavunde.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea taarifa hii kwa mikono miwili. Ni muda wa muafaka sasa serikali muone namna nzuri ya kuweza kurekebisha hili. Vinginevyo tunawatesa sana wafanyabiashara wa Tanzania, tunawatesa sana Watanzania kwa sababu wengi wana changamoto nyingi. Wakienda kuchukua mkopo, mwisho wa siku mikopo yenyewe hii hailipiki. Lakini vile vile hata wakienda kuchukua mikopo hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ishu kubwa ni ya riski ambayo na mabenki wanayoogopa, ziko namna, wako wataalamu wengi wa uchumi, yuko Dr. Kimei hapa na wataalamu wengine, kaeni nao wawashauri vizuri namna kuweza kufanya. Mimi naamini haya mambo yanawezekana kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, huku kwenye riba huku, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja, kushukuru sana.